Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wamakua. Inaelezwa kuwa kabila hili lilihamia nchini Tanzania kutokea nchini Ureno na Msumbiji kabla ya Waarabu hawajaingia kwenye nchi hiyo. Asili. Wamakua ni idadi kubwa ya watu wanaoishi hasa Msumbiji upande wa kaskazini, lakini kwa hapa nyumbani Tanzania kuna Wamakua wanaoishi katika mkoa wa Mtwara, katika wilaya ya Masasi na wilaya ya Nanyumbu. Kabila hili kiuhalisia lina lugha mbalimbali, lakini inayotumiwa na Wamakua wa nyumbani Tanzania ni ile ya Wamakua Meto. Inaelezwa kuwa jamii hii ilihamia nchini Tanzania kutokea nchini Ureno na Msumbiji kabla ya Waarabu hawajaingia kwenye nchi hiyo. Wamakua ni miongoni mwa makabila ya Kibantu ambayo wanapatikana katika wilaya ya Masasi na sehemu nyingine za maeneo ya Neweli mkoani Mtwara na Tunduru mkoani Ruvuma, kusini mwa Tanzania. Suala la dini. Kila ukoo wa Makua ni lazima uwe mcha Mungu, ambapo jamii hii ilikusanyika chini ya mti ujulikanao kama msolo na sio mahali pengine popote. Eneo hili lilikuwa ni eneo la mti ambao kwa kawaida liliwekwa safi muda wote, ambalo lilitumika kuomba amani. Kabila hili kila siku asubuhi walikuwa wakikusanyika chini ya mti huo wa msolo kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya kuwalinda usiku mzima, huku pia wakimuomba sala kwa ajili ya ulinzi wa siku mpya. Na mara baada ya tukio hilo kuisha, wakielekea kwenye mihangaiko yao ya kila siku kwa ajili ya kujitafutia riziki. Na mara baada ya kutoka kwenye mihangaiko yao ya kutwa nzima, wakati jua linapozama, jamii hiyo hukusanyika tena chini ya mti huo wa msolo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kuwalinda kutwa nzima na kisha kumwomba tena kwa ajili ya ulinzi wa usiku. Na ni tukio linalohusisha watu wazima tu. Hata hivyo, pamoja na mambo mengine, lakini kulikuwa na sadaka ambazo hutolewa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, hasa kabla ya msimu wa kupanda na kuvuna. Lakini pia walimshukuru Mungu hasa pale alipotokea mgonjwa na katika kipindi cha ukame. Pindi kunakotokea tukio la ukame, watu wengi hutoa sadaka ambazo huja nazo kwenye mti wa msolo au mti wa Mungu. Lakini kwenye jamii hii watu ambao hutoa sadaka huonekana watu wa umuhimu zaidi, ambao hujulikana kama mwene, ikiwa ina maana ya kuwa chifu, wawindaji bora, wakulima bora na watu maarufu au wapiganaji wakuu. Shughuli za kibiashara. Watu wa Makua wana historia iliyoandikwa ya usindikaji wa madini ya chuma na utengenezaji wa zana. Enzi za ukoloni, mwanasayansi wa asili wa Kireno Manuel Galvão da Silva kwa mfano alielezea migodi ya chuma ya watu wa Makua. Vilevile mpelelezi Mfaransa Eugene de Froberville alitoa muktasari wa mbinu za asili za kutengeneza chuma cha Wamakua kutoka kwa madini ya chuma, ambapo watu wa Wamakua walichimba madini hayo kwa kusindika madini hayo katika makaa ya kuni kama jumuiya, na kisha chuma kilichotolewa kilitengenezwa kuwa shoka, visu, mkuki, pete na vitu vingine. Ukoloni na utumwa. Wareno walipofika Msumbiji mwanzoni mwa karne ya 16, walielezea uhusiano wao wa kibiashara na utaalamu wao. Walowezi wa kikoloni waliwasiliana na watu wa Makua mwanzoni mwa karne ya 16. Watu wa Wamakua kwa ujumla walikuwa na amani na Wareno wakoloni katika karne ya 17 na katikati ya karne ya 18. Watu wa Wamakua walikumbana na uvamizi wa watumwa na kutekwa kutokana na majirani zao wa kaskazini, haswa watu wa Yao, kabila la Kiafrika ambalo liliwalenga kukidhi mahitaji yao ya utumwa ya Waarabu Waswahili yaliyojikita kote Zanzibari. Watu wa Wamakua walilipiza kisasi kwa vita ya uasi kuanzia mwaka 1749 na kuendelea dhidi ya masultani wa Arabu na wa pwani ya Afrika iliyopakana na bahari ya Hindi, Wareno na makabila mengine ya Kiafrika ambayo yaliunga mkono maslahi ya kikoloni.
Mila na desturi. Wamakua walikuwa na utamaduni wa kudhuru kwenye kaburi, na baada ya kufika hapo huanza kuita jina la Mluki kimila, wakiwa na maana ya Mungu, jina ambalo hulitukuza. Kitendo hicho hufanyika kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu, kwani kwa kufanya hivyo wanaamini kuwa Mungu alikuwa akisikia kilio chao na kwamba ilikuwa rahisi kuwasikiliza matatizo yao kutokana na yeye kuwa mtu pekee ambaye angeweza kutatua changamoto zao, na kwamba aliwaumba yeye na hivyo hakuwa na sababu ya kuwaona wakipata mateso na shida za maisha pasi kuwasikiliza kilio na shida zao. Wamakua walikuwa wakimkimbilia Mungu kwa kile walichoamini kuwa ni mtu pekee aliyejitolea kulipa dhambi zao, na hivyo hawakuwa na namna nyingine zaidi ya kumpatia heshima. Jambo kubwa kwa Wamakua ilikuwa ni kudumisha amani na upendo, hasa kwa kuabudu Mungu ambaye walikuwa hawamuoni, kwani inadaiwa kuwa kabla ya kuwasili kwa Waarabu na Wazungu, Wamakua walikuwa wanaendeleza imani na tamaduni zao. Tohara. Kwenye kabila hili jambo la kufanyiwa tohara ni kitu cha lazima. Pale kijana wa kiume anapotimiza miaka 12, ni lazima wazazi wake wahakikishe kuwa wanaandaa mkakati wa kijana wao kufanyiwa tohara. Chifu mdogo ajulikanaye kama Mwene lazima afike kwa wazazi wa mtoto kwa ajili ya kupanga ni kwa namna gani na siku gani mtoto huyo afanyiwe sherehe. Na mara baada ya kufanyiwa tohara, ambapo kwenye hilo huandaliwa wanaume wawili huku mzazi mmoja akitakiwa kushuhudia zoezi hilo. Baada ya mipango yote kuandaliwa na kukamilika, siku ya siku inapowadia, wazazi hujenga nyumba ndogo kwa ajili ya kijana anayefanyiwa tohara kupumzika. Na baada ya zoezi hilo kukamilika, wazazi huandaa sherehe ya ngoma ambayo hii huwahusisha ndugu, jamaa na marafiki wa karibu, wakiwemo majirani, kwa ajili ya kufurahisha kitendo hicho cha mtoto wao ambaye huchezwa usiku. Na hii ndiyo historia ya kabila la Wamakua. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina.